Ameomba kunikabidhi andiko la mradi wa umeme wa upepo. Wasaidizi wangu wako tayari kulipokea hata kama lipo, lakini nami niungane naye kwamba mradi huu unakwenda kuunga nguvu katika ajenda yetu ya nishati safi. Umeme wa upepo, umeme wa jua, umeme wa gesi na huu wa maji tunaotegemea sana, zote ni nishati safi. Na Tanzania tunaongoza kwa hilo kwenye uzalishaji wa nishati safi. Kwa hiyo tuko tayari kupokea andiko, tutalipitia na tuone kinachowezekana. Kwenye eneo la One Stop Center, kwamba Makambako ni mji mkubwa wa biashara, hili nalo tutakwenda kulizingatia tuweze kulifanyia kazi. La kwanza ni kwamba tumewataka TRA kurekebisha mifumo yao, lakini la pili tumeunda tume ya kutushauri kuhusu mambo ya kodi. Tutakapopokea ripoti yao, Makambako itakuwa katika centers ambazo zitafikiriwa kwenye mapendekezo ya tume kuhusu mambo ya One Stop Center, kodi, upitishwaji wa manyaraka na mambo mengine tutayazingatia. Swala jingine aliomba bandari kavu. Sasa hili nalo tutalizingatia kwa sababu kwenye ukanda huu nimeanza Songwe kuna bandari kavu, Mbeya nimepita wanaomba bandari kavu, Njombe wanaomba bandari kavu, labda nikifika Iringa wataomba bandari kavu. Sasa hili ni la kwenda na kulikalia kuona wapi hasa tuweke bandari kavu, lakini lile la Songwe lilishapitishwa, sasa tutaona nyingine ikae wapi. Swala la barabara, amesema vizuri mgombea ubunge kwamba mkandarasi yuko site, kazi imeanza, hiyo barabara inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami na kwa uhakika. Niwapongeze kwamba tayari chuo cha Mwalimu Nyerere wameshafanya matayarisho ya awali ya ujenzi wa chuo, na niseme serikali itatoa fedha yote ili chuo hiki kianze kujengwa au kijengwe na kikamilishwe. Na la Makambako kuwa wilaya nalichanganya na maombi ya halmashauri nilizoombwa huko nyuma. Kama mnavyojua, kwa muda mrefu tulizuia kufungua maeneo ya utawala ili kupunguza gharama za utawala ndani ya serikali. Sasa lakini maombi yamekuwa makubwa, tutaangalia katika awamu ijayo wapi haswa kunatakiwa kuwa wilaya kwa hadhi zake zilivyo. Amejenga hoja nzuri hapa mwenyekiti kwamba taasisi zilizopo hapa zote ni za kiwilaya, bado utawala tu wilaya haujaja hapa. Ni hoja tutakayoizingatia wakati tunapanga maeneo ya utawala. Kwa niseme maombi yote nimeyachukua, tutafanyia kazi, mengine tayari yale yashaanza